Bongo 255.
Ambavyo mtangazaji ana nafasi kubwa sana kumfanya mtu akawa maarufu, au sio? Kwa mfano nazungumzia wasanii. Hebu tuzungumzie issue kwa upande wako, experience ambayo unao. Nani ambaye kupitia wewe alikuwa mkubwa sana lakini baadaye akaja kama anakuzingua hivi na wewe unachukia sana kumuona?
Hajanizingua, lakini I made Tekno famous in Tanzania.
Yeah.
Yeah, mimi na Tekno tulikuwa very close. Tulikuwa tunaongea message na tulikuwa tunaongea. He told me like I have this song nini ilikuwa Duro. So nikamwambia nipe kama mwezi, usipokuwa maarufu basi. Because me I know I have the power to make some.
Yeah.
Yani nikamwambia kabisa nikienda hivyo watu wanafuata.
Yeah, sure.
Because started out with Duro, it was like everywhere. And then watu wakaanza kupiga vipindi vingine and then they started talking about Tekno. Nilimfungulia njia kirahisi sana. Sasa hivi he's famous and I'm proud of him. Alafu wakina Lina, wasanii wengi wamepitia kwangu. Wakina Lina tulikuwa wote THT, wakina Lina. So it was easy for me to support sehemu ambayo nimetokea ambayo ilikuwa ni THT. Rachel, I made Rachel famous. Mario kapita kwenye mikono yangu. Hata baadhi ya watu ambao mnawaona eti leo hii makelele mengi, mimi mwenyewe nilihusika kufanya promotion zao to make them walipo. So ni watu wengi sana wanapita pale. Unajua kwa sababu mchana mtu anaweza toka tangaza like this song, let's say Mario wimbo unaitwa haya. Lakini mimi nikishika nyimbo naenda nayo zaidi. Yaani naenda nayo extra. Yaani utatamani kumuona Mario yukoje? Ni mtu gani? Alafu ukimuona mdogo. Lakini mimi huku ninapomtengeneza, mtengeneza mtu ambaye ana kipaji, kwa lazima apewe extra easy kumsifia, ajione yes, this is Mario. You know what I'm saying? Like lazima tuwe na shukrani tunapokuwa tunatoka from one place to another. You need to remember ulivyokuwa na ulipokuwa sasa hivi. Na wasanii wengi wana hizo tabia. Nyinyi wenyewe mtakuwa witness kwa sababu mtafanya kazi ya media. Akishatoka anaanza kuona yeye ndo yeye. Asa mimi sio mtu wa cheap life. Mimi sio mambo ya lokoloko. Alafu mimi naishi kawaida. Yaani I live my life. Kama hapa nilivyokuja walikuwa wanategemea nitakuja na magari, makelele. Mimi nikasema siji na gari, siji na nini. Nikaita Uber. Nikamwambia Uber wewe nifuate home. Na nilikuwa na access ya kuja na gari na makamera na manini, but I was like no. Yani why would I do that? Yani and then what? What next? Miaka ijayo ukishindwa kufanya hivyo vitu utaonekana vipi? So nikaja zangu kawaida tu nikaingia. So I think watu waishi kwenye uhalisia wao wenyewe. Wasijimambafai hivyo. You're like just be you, enjoy life man.
Unajua nini Diva? Unajua labda inawezekana ikawa wasanii before mlivyokuwa mmekaa labda mkakubaliana bana tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi, baada ya kushakuwa maarufu sasa kuna moja mbili tatu kinakuja kuwa sawa, lakini baadaye inaonekana labda kwa mfano labda baadaye inaonekana labda hamjaenda sawa, ndio maana unakuta wasanii kama wanakuwa fanya mambo mengine.
No fame. Hata mwenyewe ikikushika fame wewe utaelewa. Fame na mchange mtu dakika 5. Kwa sababu hata nyumbani hawakuangalii the same. Yaani ukifika ile home, yani mpaka mwenyewe na kuturn off. Wanakutreat tofauti. Sasa kama hujui kwamba yani maisha ya fame kuna family, kuna friends, kuna mashabiki, inaweza ikakucost. Kwa mashabiki you need protection, nitaenda nitakuwa na watu kwa sababu ya kuniprotect. You don't know pale nani mwema, nani ambaye sio mwema. Lakini nyumbani you need to live the same life ambayo ulikuwa unaishi. Because wanasema home is where the love is. Sasa ukianza kujifanya wewe tena ndo hadi huko nyumbani like you are all that ushikiki, just live maisha ambayo utakuwa free kesho na kesho kutwa. Kurudi nyumbani, you know what, I'm home. It has to be like that. So mostly ni fame. Fame ikikushika, mi mwenyewe ni msumbufu, telling you the truth. Hata hapa kuja, yeye imechukua time. Kila siku ambayo njoo njoo. Yaani kwenda sehemu naona mimi napenda kulala. Sasa hivi niache kulala kuangalia TV, I have to go there talk about hivi na hivi. Unajua it's just fame. Lakini baadaye huwa inakaa sawa. Wengi wanakuwa wanarudi kawaida.
Sawa, lakini kwa hiyo labda kipindi kile umeweza kumbrand Tekno kwa Tanzania, lakini Tekno unavyomuona hivi sasa na jinsi ambavyo alivyoanza, unavyomuona sawa kweli anavyoenda au kuna sehemu kabisa unaona haiko sawa?
He is a big artist. He is a big artist right now.
Na mna chat kama mpaka leo hivi na nini?
He is a big artist. We don't talk much. Siwezi kuambia kwa nini, mambo very personal. Sitaki magazeti. Lakini kuna something ilienda, mimi ndo nilikuwa msababishaji. You remember alivyokuja Tanzania?
Yeah.
Alivyokuja Tanzania, all the girls are macho nini. Asa mimi sio mtu wa, let's say sijui kwenda kwenye mahoteli kuwa na appointment na Tekno, so I refused to go see him. Nilikataa kabisa kwenda kumuona. Tena my boss told me like, alinipa hadi hela ofisini. Because huwezi kuamini the next day ndio hii sijui nani sijui kaenda kudanga huko kwenye hoteli kaenda kudanga. Nakumbuka ile story.
Yeah.
So mimi sikuwa part of wale wanawake. I said no, najijua mimi sio, this is not the lifestyle.
Kwa nilikataa. So he was really pissed off. Like, mimi nimekuja na kuita umekataa. He even wanted to come ninapokaa na nilisema no, sitaki mtu yote am direct napokaa. Cause zingeanza story
Why ulikataa kati alihitaji kukuona kwa sababu mmesha
zingeanza story cause Tekno ambaye nilikuwa naanza naye alikuwa ni Tekno tofauti alikuja Tanzania. He was a bigger star. Sasa kwa Tanzania hawajui, wanaanza kuona tu, ah, huyu labda anamshobokea nini.
Hivi unahofia hizo Diva, eh?
No, I don't want, mimi sipendi kuwa involved na mambo ya mahusiano ya hivyo kwenye public because watu wanavyochukua ni tofauti. Ningeenda ingeonekana mimi nimeenda kudanga wakati I made him. Do you understand?
Yeah.
So watu hawajui kama kuna watu nyuma huwa wanatengeneza watu.
Yeah.
Unavyokuwa unaenda alafu watu wapenda tu kuingiza mambo ya kijinga, ningeonekana vipi? Nimeenda kudanga, nimemshobokea wakati ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye masaa 24. Hata Clouds watu marafiki zangu wanaongea, naongea na Tekno kwenye video call, naambia naingia kurekodi, wanaongea naye kwenye video call, narudi naendelea kuongea naye. Lakini the moment amekuja Tanzania alikuwa ni mtu tofauti.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.